Mara ya kwanza nilikuwa nafuatilia TikTok.
Na wewe ni TikTok?
Eh,
Eh, jamani wadau wa TikTok wamekuwa wengi. Ehe.
lakini kipindi hiko na kazi. Nilikuwa nafuatilia TikTok, na pita hivi naangalia kwa
Ulikuwa na kazi? Ulikuwa na kazi gani?
wakala.
Okay. Ehe, ndio hiyo nimetoka kuisema.
Nikakaa nikasema nilivyo, baadaye nikatokea tu matatizo nikafeli kama wiki 2 nikakaa nyumbani.
Mhm.
Yaani nikakaa nikatafuta kazi da nikakosa.
Mhm.
Ndio hizo unazosemea za madukani sijui nini.
Mm.
Kwa hiyo da watu wanaishi kwa connection.
Mhm.
Nikakaa nikasema hebu kwanza ni save namba yake.
Mhm.
Nikasave namba yako, nikaona status zako.
Mhm.
Yaani nilishapanga begi narudi mkoani.
Urudi mkoani wakati unasikia kila siku natangaza kazi za ndani, za ndani hutaki,
Nikasema yaani nilikuwa bado siamini ile. Nikasema
au za ndani ndio ulikuwa unaona mimi kweli nikafanya kazi za ndani.
Sasa nikakaa nikasema narudi mkoani naenda kufanya nini Lindi?
Mm. Mkoa gani? Mhm.
Nikasema naenda kufanya nini?
Unaenda kuolewa tena.
Nikasema tu hapa ni bora nipambane zangu.
Mhm.
Ndio nikaona umeposti, ndio nikapiga simu nikaambiwa ndo nije, nikaelekezwa.
Mhm. Kaelekezwa ndio umekuja. Mm. Haya, karibu. Kwa hiyo umenusurika kwenda Lindi kuolewa.
Na
Wewe ungerudi Lindi ungeenda kufanya nini? Wadada hapa kibao wakirudi makwao huko, akikupigia tena baada ya mwaka unasikia "Ah, dada, lakini nina mtoto." He, una mtoto eh? Sasa kwa nini usiendelee na maisha yako na mumeo na mtoto? Ah, mwanaume tena kanitelekeza. Haya, kwa hiyo swala hapo ni kwamba tunakimbilia kuolewa, tunaacha malengo yetu. Hakuna ubaya kuolewa, hata mimi nilishaolewa, tena nimeolewa mara mbili, sasa hivi ni mara ya tatu, lakini sijawahi kurudi nyuma kwenye kazi zangu za nyumbani au nikasema jamani, sasa sina kazi.
ndio.
Na wakati mwingine unaachiwa watoto, lakini mimi watoto wangu wanaendelea kusoma vizuri, wanakula vizuri. Kwa nini? Unajua, kwa sababu lazima ubaki kwenye lengo kuu.
Ndio.
Lazima mwanamke uhakikishe unajijenga kiuchumi, uwe na mume usiwe na mume, yaani uchumi wako ni muhimu. Lakini wengi unakuta kama sasa hivi uko kazini, bwana utapata bwana akwambia habari yako nini, wewe ndio kazi umeacha. Ukishatundikwa mimba, watoto mmoja wawili, mwanaume mwenyewe haeleweki, au kipato chake nacho kidogo. Kwani wao wana hela sana, wanazitoa wapi? Sina wanatafuta tu. Kwa hiyo inabidi hicho kitu tukitoe kwenye akili zetu kwamba eti ukipata mwanaume unaacha malengo yako, unaacha kazi yako. Hapana, kazi yako inatakiwa ibaki pale pale, uwe na mume usiwe na mume, mahusiano yakiharibika, mkiachana, ukiachwa, yani maisha yako yanasonga. Unahakikisha kula kwako, kuvaa kwako, unapoishi, watoto, yani una uwezo wa kutafuta nini riziki kwa ajili yao. Unaelewana?
Ndio.
Maana kwenye mradi wetu mi nawaona wadada huwa nawaangalia, wanakuja wanapata kazi vizuri, akianza kupendeza kidogo, mwanaume kamtongoza mbio, kaacha kazi, anakaa baada ya miezi 6 mwaka, anarudi tayari ana mzigo wa mtoto, hana kazi, mwanaume mwenyewe haeleweki. Tumeelewana?
Sawa.
Haya, kwa hiyo dada, karibu na hongera kwa kuchukua hatua, na hongera ukitaka kurudi kijijini.
Asante. Asante.
Ukirudi kwenu Lindi unaenda na hela, si ndio? Eh? Una uhakika wa kazi au biashara na una pesa za kwenda kusaidia hata ndugu zako. Sasa wewe huna kazi, uko Dar es Salaam, unabeba mabegi unarudi kijijini, huna kazi, unaenda kuwa mzigo nyumbani. Hayo ni maisha gani?
Sawa vizuri.
Sio mazuri. Kwa hiyo karibu sasa, inabidi ukapambane.
Sawa.
Haya,